Karibu tena kwenye mwendelezo wa mafunzo ya Forex, na leo tutaendelea na sehemu ambayo inahusiana na swala zima la volatility index. Watu wengi sana wameniuliza kuhusiana na swala hili na nimeona ni vizuri zaidi leo tukiendelea na kipengele hicho. Sijisikii vizuri but I think everything itakuwa poa. So hii ni biashara ambayo first of all unaweza ukaifanya hadi Jumamosi na Jumapili na ukatrade kama kawaida. Ni volatility index, hivyo ndio vitu ambavyo una trade. Kwa hiyo instead ya kutrade zile pair Euro USD, USD JPY, Euro GBP, okay? So hapa una trade volatility index. Before sijakupa full story ya volatility index na tuna trade vipi, in short, na kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe to my YouTube channel, subscribe kwa kubonyeza hilo neno chini subscribe, kisha baada ya hapo unaweza ukabonyeza hicho kikengele. Baada ya hapo basi video zote utazipata moja kwa moja katika simu yako, moja kwa moja. Kila video mpya basi utaletewa notifications kuwa nimeweka video mpya. Volatility index ni nini? Volatility index nini? Hiki ni kipimo cha price movement. Hiki ni kipimo cha competition iliyopo kati ya wauzaji na wanunuaji katika soko. Pale ambapo kunakuwa na competition ya wanunuaji na wauzaji na ikatokea wauzaji wakawa na nguvu zaidi au wanunuaji, basi watu tunasema kuwa volatility katika soko ni kubwa. Kwa maana hiyo volatility index inamaanisha kuwa katika trading yako muda wote itakuwa kuna mmoja na nguvu kuliko mwingine. Kwa hiyo lazima uwe faster. Unakuta sekunde 3 buyers wana nguvu sana, inarudi chini tena. So umenielewa? Kwa hiyo ni kama una trade news most of time. Na index ziko tofauti, zipo katika 100%, 75, okay, 50, utaenda kuziona huko mbele. Kwa nini volatility index? Kwa nini utrade volatility index? Leo nitakufundisha kwa mfumo wa maswali, pengine inaweza ikawa virahisi zaidi wewe kuelewa. So kwa nini volatility index? Mimi nadhani faida kubwa zaidi ya volatility index ni kwamba unaweza ukatrade kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu. Okay? Haina kwamba Jumamosi na Jumapili soko linafungwa. Kwa hiyo unaweza ukatrade muda wote. Lakini pia wale ambao ni ma-expert wa kuscalp news, hii pia inaweza ikawa ni njia rahisi zaidi kwao kuweza kutrade na kuingiza faida kwa haraka zaidi. Lakini faida nyingine ni kwamba volatility index una uwezo wa kupiga faida kubwa sana ndani ya muda mfupi. Na kama kawaida wasidanganye watu, kama una uwezo wa kupiga faida kubwa ndani ya muda mfupi, it means pia una uwezo wa kupata hasara ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo unavyo trade volatility index lazima uweke kichwani kwamba ni sawa na ninapo trade news. Okay, kwa hiyo kuna shooting up na shooting down ya zile candlestick. Okay. Ni broker gani ambaye anafanya biashara hii ya volatility index? Hili ni swali ambalo watu wengi pengine walitamani kuniuliza, na topic hii nimeileta kwa sababu kuna mmoja aliweza kuuliza, nadhani atakuwa amelizika mpaka pointi hii, lakini tutaendelea. Broker ambaye anatumika anajulikana kama binary.com. Binary.com, huyu ni broker ambaye anatumika katika biashara hii ya volatility index. Ni broker ambaye in short ana trade pairs, lakini mwishoni pia unaweza ukazi add volatility index. Kwa hiyo baada ya kuwa umefungua ile application yako, basi utaenda kwenye alama ya kujumlisha kule, utaongeza pair. Sasa unavyokuwa unaongeza pair kule mwisho kabisa utaona kuna volatility index. Okay? Ni platform gani inafanya biashara hii? Kuna uwezekano wa biashara hii kufanyika. Binary.com ni broker anapatikana MetaTrader 5, na siku zote sio kila platform ama broker wote wapo. Kwa mfano binary.com hayupo MetaTrader 4. Therefore, ili uweze kutrade volatility index itakubidi udownload application ya MetaTrader 5 MT 5, na huko ndiko ambapo uta trade. Unapata vipi faida kupitia volatility index? Volatility index faida zake ni the same kama ambavyo una trade pair. Tofauti yake ni kwamba tu kama wewe ni fundamental trader hauwezi ukapata data ambazo zitakuonyesha kwamba sasa hivi ubuy au ununue au ufanye nini, kwa sababu volatility index haina taifa fulani. Hii ni general, okay? Sio ya taifa fulani, kwa sababu ukiwa na Euro USD it means hapo utaangalia kwa mfano Marekani na wapi na Ulaya, lakini hapa inakuwa tofauti kwa sababu volatility index hazionyeshi nchi yoyote, lakini faida unapata vile vile kama ambavyo unavyo trade pairs. Unaweza ukaangalia hapa, this was within sali moja, na unaweza ukakuta unaingiza zaidi ya dola 200, zaidi ya 400,000 ndani ya saa moja. Kwa hiyo pia hii unaweza ukasema ni biashara nzuri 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 sana. Bila shaka unaweza ukaona hapo, nilikuscreenshotia ili uweze kuangalia. Unaona kuna volatility index ya 10, ya 75, ya 50, ya 25, HF volatility 100, volatility 100 index. Okay? So that is how unaweza ukatrade volatility index. Sasa kuna mwingine anaweza akaniuliza, je, una trade vipi? Sheria ni zile zile kama za kwenye pair. Kama umeona channel utaangalia breakout au pullback. Strategies ni zile zile. Pengine strategy ambayo ni ya msingi zaidi ambayo unatakiwa uitumie ni ile ambayo inaitwa bracketing strategy ambayo watu wengi wanaitumia katika trade news. Pengine naweza nikaifundisha katika video inayokuja, so keep in touch with Frado FX. Then unaweza ukaipata hiyo strategy moja, strategy ambayo ni muhimu sana na ambayo itakufaidisha zaidi kwenye volatility, kwa sababu yenyewe inakufaidisha zaidi pale ambapo kunakuwa na shooting up na shooting down, yani ile candle inakuwa ina move juu au chini kwa speed. Hii strategy ni nzuri zaidi na inaweza kukusaidia kupiga faida zaidi. Kwa majina naitwa Frado FX na hii ni Black FX.